Luanda oye! Luanda oye! Nipungie mkono kama unaniona pande hii. Hapa katikati mnaniona, huko juu kwa Trans mnaniona vizuri. Mwanambonanga mulaibana befwe, munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema ni moto ya gazeti, wakasema ni moto ya masakari, wakasema hatuwezi ingia Vihiga, hati kama sisi ni wanaume kesho twende Kisumu. Nataka niwaambie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na kesho tuko wapi? Kesho tuko wapi? Wakae tayari, si ndio? Wakae tayari, si ndio? Nimesikia hapa Mheshimiwa Osotsi akiwaambia jamii ya Wajaluo hatukosani na hatuachani. Mimi nimekuwa kila mahali, nimeenda na baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia ufitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala, tuendelee tusiendelee? Sasa ngoja kidogo, kuna kitu tumesikizana hapa na Mheshimiwa James Orengo. Nilimwambia kwa sababu hii weekend ni ya mashemeji dabi, si ndio? Sisi ni watu ya FC, si ndio? Tukimaliza Kisumu tunapiga watu mabao pale katika uwanja wa Nyayo, si ndio? Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo, nikikuja hapa Luanda nitatafuta jogoo kubwa inatoshana na ndama. Ngoja kwanza, na yeye tukienda Kisumu atanitafutia samaki kubwa inatoshana na ndama. Sasa nataka kutangaza tenda. Sema tenda bwana. Natangaza tenda hapa Luanda. Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo inatoshana na shilingi 20,000. Hii yako rudisha chini bwana. Hii bado. Luanda oye! Luanda oye! Hata nyinyi mkiona hiyo ni 20K kweli? Hiyo inatosha party leader Orengo kweli? Hapana bwana, kabla nimalize kuongea niletewe jogoo ya shilingi 20,000 ndio sisi Waluhya tuseme tumepatia Mheshimiwa party leader James Orengo kuku, si ndio? Ndio nikifika Kisumu kesho na mimi nipatiwe riech ambayo inatoshana na shilingi ngapi? Elfu ngapi? Asante sana. Mimi nataka niseme mambo machache hapa. Mheshimiwa Osotsi, kwa niaba ya viongozi wote Kenya hii na Seneti, sisi tunasema pole sana kwa mama ambaye alikutendekea pale Kisumu. Inataka kunivunja moyo sana, ilituvunja moyo sisi wote kuona jambo ambayo ilifanyika pale Kisumu. Na nataka niwaambie ni kwa nini wanatuvamia sisi. Unajua kwa nini wanatupiga hawa watu? Tumewashinda kila kitu. Tumewashinda akili. The people are on our side. The constitution is on our side. The DJ is on our side. God is on our side. Sasa wameamua ati ile imebaki peke yake ni fujo, si ndio? Na sisi tunawaambia Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ya kwamba siasa ni ushawishi. Siasa haulazimishi bwana. Wewe kaa na sisi utushawishi. Niliwaambia juzi tukiwa katika hospitali tukitoa Osotsi, nikawaambia watafute debaters wao wazuri zaidi, na sisi tupange kikosi yetu ya Linda Mwananchi, wakuje watuambie kwa sababu gani wanataka kasaili. Hata si wana watatuweza hawa watu, watatuweza. Kwa hiyo timu, kuna mtu anaweza kaa na Sifuna kwa TV, kunaye, mnajua mtu yoyote anaweza jieleza pale, si kazi ni kujiumauma. Ndio maana wameamua ni fujo, si ndio? Sasa kwa sababu siasa ni ushawishi, waje watuambie kwa nini Kasongo wana deserve. Yule yule Kasongo ambaye anasema vijana wetu wapigwe risasi kwa mguu, unatujengea soko kama ile ya ghorofa na umepiga vijana risasi kwa mguu, watapanda aje hapo juu?
Huyo huyo Kasongo tuliandikishana na yeye na baba, tukasema baada ya kuweka mkataba mwaka uliopita hakuna mambo ya abduction na kuchukua vijana wetu na kuwapiga risasi. Sikia, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang wakamleta Nairobi Central Police Station, wakamnyongea ndani wakati mkataba uko pale. Sasa siku ile yenye Albert Ojwang alikufa, mimi nikasema huo mkataba wa UDA na ODM ambao mimi ndo niliuandika, nilisema hiyo siku ndio mkataba ulikuwa umefikia kikomo chake, na hapo ndio shida yangu ilianzia. Vile Osotsi amewaambia siku ile baba alikufa, mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hii Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho, niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambayo baba aliwaambia. Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambaye baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party? Baba, mumesikia sauti yake?
Who told you that ODM will not have a candidate?
Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba? Kwa hivyo sisi tunataka tusimame imara kama wale ambao vijana baba alilea. Tunataka tuseme ya kwamba hatuwezi kuungana na mtu ambaye maadili yake haifanani na yetu. The reason I have rejected William Ruto is that his values and the values of ODM do not align. Sisi ndio chama cha ugatuzi, sisi ndio chama na nchi. Haiwezekani tutembee safari na watu kama hao. Wangapi wanasema ODM na UDA hawafanani? Nione kwa mkono, nione kwa mkono.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu.
Osotsi imedorora mpaka vijana wetu wa boda kila siku wanauliwa hapa. Kila siku Osotsi anakuja na statement kwenye Senate kuuliza kwa nini vijana wanauliwa hapa hapa Vihiga, pale katika eneo la kuchimba dhahabu kule Ramula kwa boda ya Siaya, wanazidi kuua vijana wetu, kuua mama yetu, kuua watu wetu, kwa sababu kampuni ya Kasongo inaitwa Shanta Gold wanajaribu kutunyang'anya mali yetu kwa nguvu. Haiwezekani, na sisi kama viola mwisho fikishe hapa salamu za viongozi. Wa kwanza anaitwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ambaye ndio kiboko ya Weta pale Kabuchai. Amesafiri lakini yuko na sisi.
Alafu kuna mwingine anaitwa Jack Wamboka. Nataka niwaambie Wakenya, kwa sababu wengi wamesimama na Sifuna, wengi yuko wapi Kibagendi? Yuko wapi Kibagendi? Amesimama hapa nyuma. Kibagendi alifukuzwa bunge na Weta kwa sababu aliambia Weta kwamba bunge limetekwa nyara na Kasongo. Ni uongo ama ni ukweli hiyo? Si unajua hiyo kila mtu. Sasa wewe fikiria ati kitu ambayo Kibagendi anasemea kwa soko hapa, ati Weta anamfuata mpaka kwa nyumba. Weta anataka kuleta standing orders mpaka kwa bedroom ya Sifuna. Inawezekana kweli? Inawezekana? Kama jamaa anaitwa Wamboka ni mfisadi, kwa sababu Wamboka kule Bungoma amesimama imara, anasema Kasongo lazima aende nyumbani. Na katika nafasi hii nataka nizungumze na ndugu yangu Dick Maungu. Nataka niongee na mbunge wenu wa Luanda hapa. Nimwambie nisimwambie? Niseme nisiseme? Mumesikia Osotsi vile amesema hapa. Ile watu wanatumia Waluhya kupigana na Waluhya wenzao, si ndio? Yeye Osotsi aliletea yake akasema pelekeeni mtu mwingine. Mheshimiwa Dick Maungu, mbunge wa Luanda, ati ndio anapewa kiti ya Jack Wamboka ambaye amefurushwa kutoka kamati yake. Nataka kuomba ndugu yangu Dick Maungu, mimi najua wewe ni mtu ambaye una roho safi, tafadhali usikubali kuchukua nafasi ya ndugu yako ambaye anadhulumiwa kwa sababu ya msimamo wake. Wangapi? Asanteni sana. Kwa hivyo wacha tukomee hapo, wacha tukomee hapo. Nataka kwa fursa hii nimkaribishe. Kuna aspirants wengi hapa ambao tutawaita wawasalimie, lakini nataka tumkaribishe party leader. Sema party leader. Party leader wetu Mheshimiwa James Orengo, karibu sana.